Karibu tuingie viwanjani miri katika mbio za nyika za shule duniani ambazo ziliandaliwa katika eneo la Ngong Racecourse jijini Nairobi. Mbio hizo ambazo zilihudhuriwa na Rais William Ruto ni jukwaa bora kwa chipukizi wa riadha kupalilia vipaji vyao.
Chipukizi wasiozidi umri wa miaka 12 kwa vijana na wasichana walifungua siku ya leo. Hapa Mkenya Ezron Kimurgor akitoa nishani ya dhahabu, naye Sheila Chepkosgei aking'aa upande wa wasichana waliotimka kilomita 1.2.
Yes, that's Ezron Kimurgor.
Mkenya Jen Wangari alinyakua medali ya dhahabu katika mbio za wasiozidi umri wa miaka 15, kitengo ambacho Mkenya Peter Lemurian alimaliza kidedea upande wa wavulana.
Here she goes.
Katika mbio za wanariadha wasiozidi umri wa miaka 18, Wakenya wakinyakua nafasi ya kwanza hadi tatu kwa wasichana wakiongozwa naye Diana Chepkemoi, matokeo sawa yakishuhudiwa upande wa wavulana ambako Fanuel Kipkosgei alishinda medali ya dhahabu.
Ya kwanza acha nishukuru kocha wangu kwa sababu amenilinda hadi nimekuwa position 1 na mazoezi yenye alitupea ni nashikana na mwili yangu, so nashukuru hayo yote na amenipea nguvu ili nikuje nishinde hii simbe wimbo shinda ya ISF.
Nimeng'ang'ana ilivyo mazoezi yenye tulipiga, tunashukuru saa hii coaches. Yeah, juu rais alitupromise mkishinda tunaenda State House. Tulitaka tuconfirmie tunaenda State House juu tujaenda.
Mashindano haya yaliyoleta pamoja zaidi ya mataifa 15.
The children that have participated in this celebration from different countries, from different cultures, from different parts of the world have come together to compete in one race, to demonstrate our humanity, to demonstrate our oneness, and to confirm that the world is becoming a global village and we all belong to that village.
Kenya ndilo taifa la pili kuandaa mashindano haya baada ya Morocco kufanya hivyo mwaka 2000, huku kwa mara ya kwanza vitengo vitatu vya umri usiozidi miaka 18, 15 na 12 vikishirikishwa. Davis Mberia, KTN News, Michezo.
Tusalie kwenye riadha. Fredrick Domongole alitumia muda wa